Naam, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima kuiona siku ya leo. Ni neema tu ya Mungu ambayo Mungu ameachilia, na siku ya leo Mungu anatupa kichwa cha somo kinachosema namna uzinzi unavyoharibu mfumo wa maisha ya watu, namna uzinzi unavyoharibu mfumo wa maisha ya watu duniani kote. Tumshukuru Mungu. Baba wa rehema, mfalme wa wafalme, muumba mbingu na nchi, tunakuja mbele zako Jehova, tunaomba utusaidie, tutie nguvu, utusaidie mfalme wa amani. Tunatamani kujifunza, tunatamani kufunguliwa kupitia neno lako Bwana. Wasikilizaji wanaonisikiliza Bwana kwa wakati na majira kama haya, Baba ukawape kibali cha kulijua neno lako Bwana, ukawafundishe mwenyewe, watoe hatua moja na nyingine Bwana, ili mapenzi yako na kusudi lako likatimie. Kwa damu ya Yesu Kristo mwanakondoo uliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Ndugu zangu wa Tanzania, tunamshukuru Mungu ambaye ameashiria baraka na neema kuiona siku ya leo, na siku ya leo tunatamani tujifunze namna gani uzinzi unavyoharibu mfumo wa maisha ya watu duniani kote, namna gani uzinzi unavyosababisha kuharibu mfumo wa maisha ya watu au ndoa za watu duniani kote. Ndugu zangu, tutakuwa na maandiko ambayo yatatupitisha huko. Tutasoma Mithali ile sura ya 6 mstari wa 32. Pia wana wa Mungu tutasoma maandiko kutoka kile kitabu cha Ayubu sura ya 24 mstari wa 15, na tutasoma pia Methali sura ya 30 mstari ule wa 20, ili kusudi tuweze kujua Mungu anataka kusema nini jioni ya leo au siku ya leo kwa wewe msikilizaji unayenisikiliza siku ya leo. Basi ndugu zangu, nianze na kufafanua nini maana ya uzinzi. Yamkini umekuwa ukisikia neno hili uzinzi, na wakati mwingine umekuwa ukisikia neno uasherati. Leo tutajifunza kwa namna moja au nyingine tofauti kati ya uzinzi pamoja na uasherati na namna vinavyosababisha kuharibu mfumo wa maisha duniani kote, iwe ni kwenye ngazi ya familia na maeneo mengine. Tutajifunza leo, Mungu atatufundisha. Ndugu zangu wasikilizaji, tunapozungumza habari ya uzinzi, uzinzi ni kile kitendo cha kushiriki tendo la ndoa na mtu aliye nje na mwenzi wake. Uzinzi ni kitendo cha kushiriki tendo la ndoa na mtu aliye nje na mwenzi wake. Kwa maana rahisi, inaweza tukasema una mke nyumbani au una mume nyumbani, unatoka nje ya ndoa unakwenda kushiriki tendo la ndoa na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine. Ukiona umeshafanya hilo jambo, ujue kwamba wewe ni mzinzi. Chukua hatua ya kutubu na kumrudia Mungu. Lakini maana ya neno asherati maanake ni kitendo cha mtu ambaye hajaoa au kuolewa kufanya au kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Uasherati ni kitendo cha mtu ambaye hajaolewa au kuoa kufanya au kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Huo ni uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndugu zangu, tumesema kwamba uasherati pamoja na uzinzi vinaharibu mfumo wa maisha wa mwanadamu. Tukiingia kwenye upande wa uzinzi, ndoa nyingi zimeharibika, familia nyingi zimevurugika, ni kwa sababu ya uzinzi. Ni kwa sababu ya uzinzi. Aidha mwanandoa mmoja ameiacha ndoa yake, au watu wawili wanandoa wanatoka nje ya ndoa, mwingine anaenda kwa mwanaume na mwingine anaenda kwa mwanamke. Ndugu zangu, ni hatari sana. Hata wakati mwingine kwenye swala la kiuchumi, uchumi umekuwa ukishuka chini, ni kwa sababu ndoa haijakaa sawasawa. Mmoja yuko kinyume na utaratibu ambao Mungu ameweka.
Soma maandiko, wana wa Mungu. Tutaanza kusoma ile Methali 6 ule mstari wa 32. Methali sura ya 6 mstari wa 32. Neno la Bwana nasema, mtu azinie na mwanamke hana akili, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Narudia tena, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hana akili kabisa. Nisikilize, hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Ndugu yangu unayenisikiliza, Mtanzania, Mwafrika pamoja na dunia nzima, unavyofanya tendo la kuzini, ujue kwamba unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha yako, na unafanya jambo ambalo litasababisha uangamivu wa nafsi yako wewe mwenyewe. Mungu akusaidie sana, Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie.